Ikamnyang'anya passport mwenyekiti wa taifa wa Chama cha Mapinduzi, mnamjua. Serikali ya India ikasema haya, na sisi hatununui mbaazi, kwa sababu magazeti ya India yalipiga kelele, na kule India serikali yao ni serikali ya kinationalist. Ukimgusa tu kidogo Muhindi, ndio India nzima inapiga kelele. Wakatunyima soko. Waziri kasema kaenda kahangaika, lakini tatizo ni mahusiano yetu ya kidiplomasia. Toka serikali ya awamu ya tano ingie madarakani, mahusiano yetu na nchi zingine yameporomoka kuliko wakati wowote huu. Kimsingi CCM inashusha heshima ya nchi yetu kimataifa. Ninyi mmepakana na Msumbiji hapa. Msumbiji ndugu zetu, tumewasupport sana kwenye liberation struggle. Moja ya sababu mikoa ya kusini iko nyuma kimaendeleo ni kwa sababu serikali wakati ule ilisema tukikaa tukaleta maendeleo, makaburu Wareno watakuja kuvunja vunja hayo maendeleo. Daraja lile la mto Rufiji likujengwa kwa sababu tuliogopa kwamba Wareno watapita na vifaru vyao kuingia mpaka Dar es Salaam, kwa sababu sisi tulikuwa tunaisaidia Frelimo. Haijapata kutokea kwenye historia ya nchi yetu, wananchi wa Mtwara, Tanzania ikapata rais mpya au Mozambiki ikapata rais mpya, halafu ikapita miezi miwili hawajatembeleana. Leo hii ni miaka miwili. Mmewahi kusikia Nyusi rais wa Msumbiji amekuja Tanzania? Mmewahi kumsikia Magufuli ameenda Mozambiki? Sasa kama tunashindwa kushika urafiki na ndugu wa damu ambao tumemwagiana damu kama Msumbiji, tutakuwa na urafiki na nani sisi? Tutakuwa na urafiki na nani? Tunapoteza heshima kabisa kimataifa. Juzi tulikuwa tunakura Umoja wa Mataifa kule. Kuna watu wanauawa kule Rohingya, kama mnasikiliza vyombo vya habari, wanafukuzwa maeneo yao. Nchi yetu, nchi ya Nyerere, imeenda kupiga kura Umoja wa Mataifa, ime abstain, yani imekataa kwamba yenyewe haiko na popote. Tumeshindwa kulaani mauaji ambayo yanatokea kwa watu ambao wanauawa kule Rohingya. Rekodi yetu ya kimataifa inaporomoka siku hadi siku. Mkichagua CCM, mkiwapa kura CCM, ina maana mnakubaliana na hali hiyo. Lazima mkatae hali hii. CCM kazi yao sasa hivi ni kuchukua tu watu kutoka vyama vya upinzani. Wao wanaona ni mafanikio kwamba wakisajili